Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu naitizama, tuko kwenye nyumba ambayo kwamba iliyopata tokeo la kuchomeka na moto jana usiku kuamkia leo. Nyumba kama hii imetuathiri sana na imetusikitisha sana. Yafaa sote tufahamu ya kwamba al-ibtila'u sunnatu min sunanillahi fil kaun, kuonjwa na kufanyiwa mitihani ni mwenendo miongoni ya mienendo ya Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu. Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'ani, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun, na tutawafanyia nyinyi mtihani kwa mambo mabaya mabaya na kwa mambo mazuri mazuri, kisha kwetu sisi mtarejea. Kwa mabaya tuangaliwe subira yetu kwenye sisi kusubiri, na kwa mazuri yenye kufurahisha nafsi zetu tuangaliwa sisi tutashukuru ama hatushukuru. Tokeo ni hili ambalo kwamba nyote mwaliona, ndugu zanguni. Walillahi alhamdu. Baada kuona tokeo kama hili, niliweza kumpigia ndugu yangu Abu Shuraim hafidhahullah simu ya kwamba hali iliyotokea Kisauni kuna nyumba imechomeka, na ni nyumba ya ustadhi wetu aliyotusomesha na aliyosomesha wingi katika mtaa, na vile vile isitoshe ni muadhin wa msikiti na ni msaidizi wa msikiti. Fanyeni kila namna kama AQ with Youth, ustadhi wetu tuna haki naye, kwa kuwa yeye licha kuwa ni ustadhi ni Muislamu. Maadamu Muislamu, sote tuna haki kusaidiana sisi kwa sisi. Mungu amjaze kheri shekhe. Kaniregeshea simu hapo kwa hapo, kanambia shekhe, kwa mwito uliotuita na sisi tutakuja hapa. Naipata picha kamili ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhun tada lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mfano wa waumini kwenye kupendana kwao na kwenye kuhurumiana kwao na kwenye kwao kufanyiana upole na kuoneana upole ni mithili ya mwili mmoja. Mwili, kiungo kimoja cha mwili kikishtakia, basi mwili mzima hukesha usiku hakilali, ama haulali mwili kama ule kwa kukesha pamoja na homa. Ndugu yangu hapa Abu Shuraim, leo natangaza, na hili niliwahi kukwambia, lakini nalitangaza kwa umma na kupenda kwa ajili ya Allah. Hadithi hii nimeiona mimi zaidi kwako wewe kwenye kuifanyia kazi. Leo AQ with Youth imekuja. Kwa nini wachomeke wa Bakarani, lakini AQ with Youth walioko mjini wamekuja? Kwa kuwa ni waumini na waumini mithili ya mwili mmoja. Kumechomeka Bakarani, lakini AQ with Youth iliyoko mjini imeathirika kwa tokeo kama hili. Shekhe, Karibu sana kwa yale ambayo kwamba wataka kutuambia. Falyatafadhal mashkuran majura.
Shukran jazilan, Mwenyezi Mungu akubariki. Na mimi pia nakwambia uhibbuka fillahi inshallah, na mahaba yetu hayatakuwa tu duniani bali yatafika mpaka kesho akhira inshallah. Jambo la kwanza napenda nitoe ramberambe kwa niaba ya Sheikh Yusuf Abdi ambaye yeye ni chairman wetu katika chama chetu hiki cha AQ with Youth. Yeye hakuwahi kuja kwa sababu ana shughuli nyingi. Jambo la pili, twapenda tuwaambie waathiriwa wa mkasa huu, tuwaambie ya kwamba kama alivyotangulia kusema Sheikh Muhammad Obo ya kuwa mtihani ni sunnatul anbiyai, na pia moja katika sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaonja waja wake ni kuwa adhihirisha mahaba juu ya waja wake kama hawa. Na haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawaonja. Lakini ni watu gani wale ambao wakionjwa huwa wamepata mahaba ya Mwenyezi Mungu? Ni mtu yoyote akionjwa au akiletewa balaya huwa tayari yeye amepata mahaba ya Mwenyezi Mungu? La. Kipimo kiko hapa. Mtu ambaye akionjwa kama mfano walivyoonjwa ndugu zetu na maustadhi wetu kama hawa, iwe itakuwa wao wamepata mahaba ya Mwenyezi Mungu, ni pale wale walioonjwa wawe watakuwa kwanza wakubali kuwa yale maonjo au ile mitihani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikutoka kwa mganga wala kutoka kwa shetani wala kwa mtu mwingine yote, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu amepitisha sunna yake, ni Mwenyezi Mungu amepitisha jambo lake. Jambo la pili, baada ya kukubali kuwa mitihani yote hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha pia uwe ni mwenye kusubiri na kuvumilia juu ya ule mtihani. Haya ni mambo mawili ambayo Muislamu ikiwa atashikamana nayo na atakubaliana nayo baada ya kupata mtihani, basi bila shaka yeye atakuwa amepata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo pale ataingizwa katika lile grupu la almuhtadun, waongofu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sasa hadi kama hii au uongofu kama huu wataupata wale ambao kwamba watakuwa na subra katika mitihani. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zetu nyote ambao kwamba umepata msiba kama huu, twajua ni msiba wenye kutia uchungu, ni msiba mgumu, ni msiba mzito wa kuchomekewa na nyumba, na kama tulivyoona katika zile picha kuwa kuna baadhi ya vijana wamechomeka hiyo wako hospitali. Hiyo ni kitu kizito, ni kitu kama tunavyoona baadhi yetu hapa wanadondosha machozi. Ni haki wadondoshe machozi, isipokuwa tu pamoja na kudondosha machozi tukubali kuwa hili jambo ni Mwenyezi Mungu ametuletea, na tuvumilie, tusije tukasema maneno ambayo kwamba yenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuhuzunika, kudondosha machozi, hiyo ni katika pia sunnatul anbiya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye alidondosha machozi mbele ya mtoto wake Ibrahim alipokuwa amefariki. Abdurrahman bin Auf akamwambia, hata wewe pia wadondosha machozi, walia? Mtume akamwambia, innaha rahma, haya machozi ni huruma. Kwa hivyo huku kulia na kuhuzunika juu ya hili jambo na kuwahurumi na kuwahuzunikia ndugu zetu na maustadhi wetu ni katika njia ya huruma. Kwa hivyo Mtume akasema haya machozi ni rahma, kisha akasema ya kuwa macho yanatoa machozi. Innal aina tadma, hakika jicho latoa machozi. Wal qalba yahzan, na moyo wahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, lakini tu pamoja na kuhuzunika, pamoja na kudondosha machozi, hatusemi ila lile lile ambalo litamridhisha Mungu. Hii iko ndio kipimo kikubwa kwa wale wenye kupata mitihani. Kwa hivyo tumehuzunika kusema ukweli, na pia tutaendelea kuwaombea inshallah, na nyinyi pia msisahau kila wakati muombe kwa Mwenyezi Mungu awape subra na Mwenyezi Mungu awafungulie inshallah. Na tuna imani ya kuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ukiona mtihani mgumu, jua kuna mafanikio makubwa.
Na haya tuyashuhudia hivi sasa. Tulikuwa katika janga la corona, tunaona kuna manufaa mengi. Kwa hivyo wakati tulipopata habari kama hizi tukashauriana na kamati yetu ya AQ with Youth, tukajikamua kamua, kwa sababu sisi ofisi yetu kusema ukweli ni ofisi ambayo kwamba ni changa, ndio yaanza, na misaada yetu sana tunaosaidia kila siku, alhamdulillah tunasaidia kila siku. Hata leo tulikuwa hapo hospitali ya Sayyidina Fatma tukisaidia, lakini kama nilivyosema wakati tulipokuwa tukitoa misaada kama hiyo, ni kuwa misaada yote tunasaidia ni amana za watu, ni watu hutupa ili tusaidie mahali fulani. Ni mtu ametupa amana hii, bwana wasaidie vijana, hatuwezi kuipeleka mahali kwingine. Ni mtu mwingine ameleta amana yake, tuwasaidie watoto wa Barisheba, hatuwezi kuipeleka mahali kwingine. Mwingine ameleta, tutaka kile kisima uliotangaza. Kwa hivyo tunasaidia kinamna hiyo. Hatuna uwezo sisi wa kuweza kusaidia, lakini alhamdulillah tuko na baadhi ya watu mara nyingine wanatuletea amana wakituambia kuwa angalieni mnavyotaka, mwataka kuipeleka wapi amana kama hii. Ndio hiyo tumeweza kujikamua kamua, tukasema tulete 20,000 inshallah, ni kama ufunguo. Twajua Allahu Akbar, twajua hapa kwa hitajika gharama kubwa sana, kubwa isokuwa na kifani, mambo mamilioni hapa, lakini sisi tukasema kwa vile tuambiwa mtu hujikuna ajipatapo. Kwa hivyo sisi uwezo wetu ni shilingi 20,000 kwa niaba ya ofisi ya AQ with Youth na kwa niaba ya chairman wetu Sheikh Yusuf Abdi. Tumeleta 20,000 kama hizi, inshallah nitamkabidhi Sheikh wetu Sheikh Muhammad Obo, inshallah yeye atajua namna ya kuzifikisha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shilingi 20,000 kama hizi inshallah biidhnil karim mimi nitazitoa hapa hapa kumkabidhi ustadh ambaye kwamba ni mwathiriwa wa janga kama hili. Taka nimkabidhi kwanza, wote washuhudie nimemkabidhi inshallah, alafu Ustadh Mustafa tupe kalimatu shukr pamoja na dua inshallah kwa khairati kama hizi watu kwenye kutusaidia. Naam ustadh. Bismillah. Afa namba zihesabu watu wazisikie. Naam.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Mashallah, takbir. Naam.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitihani tuliyoipata. Tuwashukuru wenzetu AQ with Youth kwa kutuzingatia kwa mtihani huu au kutuata peke yetu, wakasema na wao pia wafaa washiriki kutupa pole katika mtihani huu, na walillahi alhamdu wamejikamua kuja kuleta amana hii. Tumewashukuru kwa niaba ya waathirika sana sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa nguvu vijana wetu hawa kwa mwamko wao na kwa nia yao, azidi kuwapatia nguvu ili kuweza kusaidia jamii kwa mambo kama haya. Ikiwapo kuna mambo yafaa kusaidiwa, basi ndio mambo kama haya. Kwa hivyo wao na wakila wapenda kheri watakaoiona video hii waathirike na picha kama hizi, ili waweze kusaidia jamii kama hizi, waweze nao kurudi katika hali ya kawaida. Mungu awabariki, awajazi kheri, kwa sababu tuliambiwa atakayewafanyia mema mlipeni, mkikosa hata kumlipa muombeni Mungu. Allahumma at'im man at'amana, Allahumma aftah lahum, Allahumma ansurhum, Allahumma tajawaz anhum, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Jazakumullahu anna khairal jazaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.